Yo bana, inakuwaje mtu wangu ambaye of course umekuwa unanifuatilia kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo, kila siku ambayo inakuwa inapita inaenda kwa sagodi bana, unakuwa na mimi kwenye Entertainment Code. Karibu sana ndani ya Mfikwa Digital TV, ikiwa ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa za burudani, habari na matukio ya bana, yote haya utayapata hapa. So bana, kuwa karibu na Mfikwa Online TV ya bana, uweze kusubscribe na kupata update kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo. Ukitaja A-list ya wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania kwa upande wa kike na wa kiume, huwezi kumwacha Nandy, lakini huwezi ukamwacha kwa upande wa kiume Billnass Bill Nenga ambayo amekuwa akifanya vizuri sana Tanzania, na hii ni couple ambayo almost miaka 4 mpaka sasa hizi tayari wako kwenye relation na wote hawa wanafanya music. By the way, last time tumeona Billnass ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Magetoni, imetoka siku ya leo ikiwa na views milioni, of course views 14,000 na masaa 5 tu ambayo tayari ameshaweza kukatika. Lakini kwa upande wake Nandy, yeye ameachia ngoma yake ambayo inaitwa Usemi Sina, alimpa shavu Harmonize TZ. Ngoma hiyo bana imeshatazama zaidi ya watu milioni 7 bana pointi nane katika mtandao wa YouTube, ikiwa ni wiki 2 tu tayari zimeweza kukatika. Lakini pia Nandy na Harmonize walikutana tena miaka 4 iliyopita hapo walikutana kwenye mkwaju ambao ulikuwa unaitwa Acharizame. So bana, milioni 11 watazamaji ndio ambao wameshaweza kutazama huo mkwaju bana. Leo nitakuletea collaboration ambazo zilifanyika na Nandy na Billnass ambazo tayari wameshaweza kuzifanya hizi collaboration, na itakuletea A-list bana ya namba bana watazamaji kupitia mtandao huo wa YouTube, lakini pia nitakutajia miaka ambayo ilitoka hizo ngoma na mpaka sasa hizi miaka mingapi na muda gani ambao tayari umeshaweza kupita. Nikukumbushe, endelea kusubscribe Mfikwa Digital TV ili kuendelea kupata update za burudani, habari na matukio, bila kusahau michezo. Hapa Entertainment, dereva wako mahiri ambaye atakuwa anasonga na wewe kila siku. Usiache kusubscribe, lakini pia usiache kunifollow kwenye page yangu ya Instagram zetu, andika Chris Junior Official ili kuendelea kuzipata update ambazo zinakuwa zimehappen na kuchukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Ngoma ya kwanza ya kwake Nandy na Billnass ambayo iliweza kufanyika ilikuwa ni Bugana, ilipita miaka 5 mpaka saa hizi ikiwa na watazamaji milioni 3.9 katika mtandao wa YouTube. Another one kutokea kwake Nandy na Billnass, ngoma inaitwa Do Me ambayo nayo ina milioni 3.9 katika mtandao wa YouTube ikiwa ni miaka 4 tayari imeshaweza kukatika. Lakini hii nyingine inaitwa Party ikiwa na milioni 1.5, miaka 2 tayari imeshaweza kupita tangia aweze kuachiwa mkwaju huu ambao ulikuwa umefanya vizuri. Humo ndani alikuwepo Mr Eazi so bana. Lakini ngoma nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Bye ambayo ina milioni 4.5 katika mtandao wa YouTube ikiwa na miaka 4 tayari imeshaweza kupita. Na mkwaju mwingine ambao ulimkutanisha Nandy na Billnass unaitwa Totolimi. Of course mpaka sasa hizi una views milioni 2 katika mtandao wa YouTube na ukiwa umeshapita mwezi mmoja tu. E bana, unaweza kuona ni ngoma zote tayari zimeshagusa milioni MM, yani ukaona kwamba kwa maana ya kwamba ngoma hizo bana zimeshagusa views milioni 1. So hii ni nguvu na combination ya Billnass na Nandy kuonekana kama tayari imeshaanza ku click. So bana, shout out kwa hii couple ambayo inafanya vizuri hapa Tanzania. Of course wapo na msanii ambaye yupo chini ya lebo hiyo ambaye anaitwa Yami, naye ameachia kibao chake ambacho kinaitwa Kukupenda. Nandy ambaye yupo anamiliki anamsimamia msanii ambaye anaitwa Yami ambaye amekuwa akiingia kwenye mikwazo, akiingia kwenye of course kwenye tetesi sana, kwenye trending nyingi kuhusiana na ngoma zake ambazo alikuwa amezifanya hapo nyuma. Ngoma kama Tutarudi, Nitadumu Naye ambayo aliimba na msanii kutokea WCB anaitwa Mbosso Khan. Lakini by the way ngoma nyingine ilikuwa kwenye remix ambayo ilikuwa inaitwa Nibusu, ambapo Mbosso aliweza kuhusika tena kwenye hiyo ngoma. Kwa hiyo kulikuwa kuna mishi nyingi ambazo zilikuwa zimeendelea kuchukua headline wakihusisha wako kwenye relation, lakini by the way ameweza kupinga na kukataa kitu hicho akipo kabisa. So for today tunaishia hapa, tuendelee kusikiliza na kufuatilia Mfikwa Digital TV kwa ajili ya kupata update zaidi. The Call Me Chris Ju.